Mara mingi nilikuwa nakuja hapa na furaha sana, kwa sababu nilijua Baba Raila Odinga ako pale, lakini leo nimekuja hapa kama hayuko. Ni uchungu sana kwangu. Unajua Baba Raila Odinga ndiye amefanya watu kama sisi tukue vile tuko. Baba Raila Odinga ndiye amefanya sisi tunaweza pata nafasi hii ya kusanyana hapa bila mtu kushikwa. Mimi kama Gaucho nimepoteza sana. That's why bado nilikuwa nimepiga break hata kwa story za siasa, kwa sababu leo nasikia uchungu eti watu wanaweka mshumaa Raila Odinga hayuko, eti amelala huko kama Jaramogi huko. But kila kitu Mungu anafanya na sababu yake. Yeye anajua kwa nini amemchukua wakati hii. Ni kitu ya uchungu. Unajua kitu inaniuma sana, baba kabla hiyo wiki ndiye aende sasa, aende afariki, tulikuwa na mkutano kama tatu na yeye. Usiku watu wa state walikuja ya kwamba wanataka ni organize watu wa bunge waende wa meet na President William Ruto na watu wa bunge. So juu yeye ndio patron yetu na yeye ndio people's president, nilibaki ni report kwake. Pigia yeye simu, kaniambia nifike kwake saa 12 asubuhi karibu. Fika pale nilipata baada ya kwa gym. Then tukapanda juu, mama akatumana nipande juu tukunywe uji na yeye tukiongea. So tukiongea na yeye hapo akaniambia ya kwamba hatuwezi ongea mambo mingi sana,
Achana na hao watu.
tuache
Watoana nani?
kuna shida
Hakuna.
ya kwamba tutoke tuingie kwa gari tuongee mambo zingine kama wanaume tukienda Capitol Hill. So wakati tulikuwa tunapata nafasi ya kwenda, kanionyesha vitu zingine kwa gari, kwa simu yake. Tukifika Capitol Hill nikamuelezea hiyo story. Kaniambia kabla hao watu wa meet na president, niweke watu wa bunge wa meet na yeye then tujadiliane. Kaniambia kwa nini juu hiyo wiki ilipata watu wa bunge wengi wali rebel against yeye. Kila mahali walikuwa wanampiga yeye na wanapiga president. Akaniuliza kwa nini hao watu wa bunge wengi wamerebel wananipiga? Nikamwambia baba, hao watu wanasema hao ndio walitoka na wewe wakati ulitoka kwa nyumba. Lakini wakati umefika broad base hao wamesaulika, hawaonekani. That's why wamekuwa rebel. Na si rebel mbaya, wanataka tu wakuchokose kama baba yao ili usikie kilio yao. Akaniambia ende waambie hao mimi napanga nikuje nikutane na hao tuongee kabla tuende to meet na President William Ruto. So aliwacha mimi nikaenda tukamalizana, akanituma niende kwa Mosi 1 hour. Ananiambia Okanga alikuwa na matanga, alikuwa na sijui alikuwa na matanga ama ilikuwa nini, amemtumia pesa hiyo wiki. Then akaniambia Mosi 1 hour. Nikamwambia Mosi iko shida ako nayo, akanipea 50,000 nipelekee Mosi. Ukiangalia video fulani ilikuwa napewa Mosi pesa fulani, akanituma nimpelekee. So after that kaniambia nini nipange pange, then kitambo atoke nje na travel nje arudi, then tupange vile tutaenda. Then akaenda nje akarudi. Wakati alirudi tena nikamwambia baba, tushapanga kila kitu. Sasa wewe ndio tupe date nukae na President William Ruto, then wewe ndio unatuongoza kwa sababu wewe ndio patron yetu na wewe ndio baba yetu. Akaniambia then niko kitu fulani, niko dawa fulani na meza hapa. Nimeambiwa nisitoke kwa nyumba bado. So ambie hao wangoje kidogo, but muambie wanabunge wakuwe tu na free, wasikuwe na ni kama hiyo mambo ya. Nikamuuliza, akaniambia kwamba watu usikatae watu wasikose kunipiga, na usikatae pia watu wasikose kukataza William Ruto kitu ambayo anafanya kwa serikali. Hiyo ndio bunge la wananchi, ni sauti ya wananchi. Nasema wacha hao watu waongee, tunataka watu wakuwe na demokrasi, ndio mtu ajue ya kwamba amefanya hii, hii hajafanya. Na mkikuwa tu nyinyi wote mna support, Then hatajua makosa yake. So wale wanapinga President William Ruto akifanya mbaya, hao watu wacha waendelee.
Tutam.
Hiyo ndio Raila Odinga ananiambia.
Tutam.
Nikakuja nikaambia wanabunge juu wakati Jeevanjee watu wanapiga, ukienda pale Jacaranda imewaka, kila mtu ni one term. Sasa akaniambia then akifeel poa ataniambia tukutane. Then tena tukakuja tukameet na nikakutana na yeye akiniuliza mambo ya chama ya ODM, nani ako na chair lady, nani atachukua, nani anataka youth leader, siasa iko aje, watu wanapanga aje na chama. Nikamuelezea. Then akaniambia hiyo wiki sasa ndiye aende India. Nilimpigia simu mara tatu. Baba Raila Odinga sikuwahi mpigia simu mara tatu akose kushika.
Umekasirika, sizime msuma zote kama umekasirika. Sizime zote.
Alikuwa nikimpigia simu mara tatu na ni text ata call back. Alinipigia simu akaniambia, Jeshi, nimesikia umenitafuta. Mambo iko aje? Nikamwambia baba, wanabunge wanauliza tu ni siku gani tunaenda huko. Akaniambia nataka kutravel nje, nikirudi naenda kuangaliwa, nikirudi tutafanya hivyo, ulete tukutane, then tutengeneze date. Then baba akakutana na watu wa Gor na akaniambia, wanaambia wanabunge wasimame imara, hao ndio sauti ya wananchi. Kukuwa na bunge nchi hii, kukuwa na hii People Assembly, kukuwa rais wakati yetu kina Kituvi Manyara, Paul Muite, Kiraitu Murungi, James Orengo na wakina Wangari Maathai, kukuwa kitu rahisi. So wacha hao wakuwe kama sauti ya wananchi, wasiogope kusema mali president, mali serikali inafanya mbaya. Hiyo ndio People's Assembly, na hao watu wasikuwe madui yako. Wale wanapinga serikali ama wale wanapinga mimi wasikuwe adui yako. Mnashindana tu kwa sera, unaambia Raila Odinga amefanya hii, nani amefanya hii, but yale maneno aliniwacha nayo mpaka leo. Aliniambia Gaucho, usiombe mambo ya two term kwanza, tuongee mambo ya broad based government mpaka tukifika huko tutaangalia Ruto amefanya nini na nini, then tuone kama tutakuwa kwa two term. Hiyo ni kitu Raila Odinga mimi aliambia mimi mara mingi. Naambia hapana, watu hii mambo ya two term nashangaa. Hawa watu tumeongea tu broad base. Tuone kama huyu jamaa atatengeneza nyumba ikuwe mzuri, ndio tukifika huko tusikizane, then tutembee barabara moja huko mbele, huko mbele. Hiyo ni kitu baba yangu Raila Odinga aliambia mimi. Na mimi Raila alikuwa anaongea na mimi, wacha vile watu wengine walikuwa wanasema eti mpaka wabunge wengine wanashika simu wanasema Raila Odinga alitumia mimi message. Uongo. Raila Odinga alikuwa ana text mtu. Raila alikuwa anatumia pesa mtu direct, alikuwa anakuambia na mtu fulani atasema enda kwa mtu fulani umwambie nimesema kupee. Ama atoe yeye mwenyewe cash afanye nini? Akupee. Ama akutume, ama mtu mwingine akutumie, lakini si yeye akutext ama yeye akutumie pesa kwa M-Pesa. Niliona wabunge wengine wanadanganya, lakini juu wananchi wajui, ukisema Raila Odinga alitext mtu, wewe unapigia makofi na uongo. Raila alikuwa ukitext yeye atakupigia simu. Raila, nikiangalia watu wengi wametamani kukuwa na kiatu yake. Ni ngumu. Kwa sababu gani? Mimi hakuna siku Raila Odinga nilikuwa nimezoea kuvaa longi, hata sasa hii kama huyu jamaa, hata hii jamaa imechinjwa vizuri. Mimi nilikuwa na kwa Raila Odinga kama nimevaa longi imeraruka mpaka inaonekana huko ndani. Wabunge wanalalamika, lakini mimi atakaa na mimi time. Hakuwahi niuliza, alikuwa anauliza Jeshi, hii ndio fashion niko. Niambia hii ndio fashion niko. Naambia baba, hata wewe nilikuwa nikuletee uvae. Ni wale waone kwamba wewe pia ni Bogigenje. Wewe pia unaenda na system, wewe pia ni system ya Kabungala. Wewe pia ni Baba Fololo. Anacheka. Huyu ndo Raila. Hawa wabunge ambao tuko nayo wanapenda watu wa suti na tai na wako na kitu kwa mfuko. Ukiona simu yako anaona tu shida. Akiona shida yako anaona. Raila Odinga alikuwa anapea, in fact kila mtu akisema ya kwamba Raila Odinga alipigia watu ngapi simu ndiye akufe, utapata wale aliongea nao sana ni hao mama mboga wa Kibera, hao mama mandizi kutoka Korogocho, hao mama wa kuuza miwa kutoka huko Mathare ama nini, ndiye aliongea nao sana. Raila alikuwa anapea watu wadogo chini, ule mtu medharau analala hivyo, ndiye anaongea naye anamuuliza watu wanasema nini? Eti baba, watu wanasema eti ukisikana Ruto utaanguka. Ni ukweli. Nirudi nisikize hiyo maneno. Ama hii broad base wanasema iko hivi na hivi, watu wetu wasaidiki. Hao ndio watu Odinga alikuwa anasikiza. So mimi nimepoteza baba, nimepoteza mentor, nimepoteza mtu ambaye amefanya leo watu wamenijua. Hata nyinyi wenyewe kuninyamazia hapa, si eti mnanipenda.
Si eti nimesoma kualiki nyinyi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Ama namna gani? Si ni kweli? Mimi nimejulikana hii nchi, nilikuwa nashikwa. Kwa siku nakumbuka ile siku nilichinja mbuzi nikalamba damu. Nikashikwa nikapelekwa huko, kabla wanipeleke huko side za, nilipelekwa huko Embu. Wakabranch na mimi mahali kwa msituni. Sasa wakaniambia wewe leo tunakuua. Kaambia haina shida, unaweza kila siku natusi president. Wewe president unajua ni nani? Juu niko na Raila Odinga, hakuna kitu naogopa. Nikasema mi president Raila. Ai, kumbe nimekosa tena. Na niko kwa msituni. Wakaniambia sio kupigia simu sasa wakutoe. Uzuri Raila alipiga simu. Wakaona simu ikalia, nikaniambia umesema mtu hapa President Raila. Ni Raila mgani? Nikamwambia huyo mmoja. Siona wafande, ona huyu mjinga. Itanasema Raila Odinga anampigia simu. Huyu ni mlevi wa wapi? Kijana punguza bangi. Nikamwambia simu kubali then receive. Wakasema receive na wakaweka sauti ya juu. Sikia Raila anauliza jeshi, hawa wajinga wameweka wewe wapi? Kaambia mama wako na mimi kwa msituni ambao sijui. Wakiua wewe Kenya inaharibika. Ah, watu walisema hapana hapana. Wakatoka kando wapige simu. Wakasema huyu jamaa Raila Odinga amempigia simu. Akaambiwa ni waniweke police station ambayo iko karibu na hao. Wakifikiria mahali wanipeleka. Mimi Raila Odinga ndio mtu angeniambia Gaucho chukua mbomu utupe State House. Siulizi ni kwa nini. Na tupo ndaenda baadaye Ruto akishakufa ndio naenda kumuuliza baba nishatupa na amekufa ilikuwa ni sababu gani? Hao watu wengine hakuna mza control mimi, hakuna. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba wanabunge sasa hii ndio mnafahamu kuwe strong zaidi kuangalia serikali inafanya nini mabaya na mazuri. Msikuwe tu nyinyi wote mna support kama Catholic ambao father anakunywa divai peke yake, mkate yake ni kubwa kuliko washirika, alafu anaambia mmalize maombi ya muombe maombi ya kumaliza na yeye hujakunywa divai. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Lazima nyinyi pia mseme hapana, iko namna hii namna hii. Na mimi nataka kusema hivi. Nilienda Bondo ndio nikajua, unajua mimi baba akiletwa sikuenda kuona hata grave, sikuenda kuona yani kuona muuso ya Raila Odinga. Sikukuwa nimeamini kwa sababu wakati nilipigiwa simu saa 11:30. Na nilipigiwa simu na watu wa Ramogi. Wakaniuliza Gaucho, nini imefanyika? Oburu anaenda kutoa press conference sahi kwake. Na ni sahi ameita press kwake Bondo. Kauliza, ai, ya nini? Hebu confirm. Nikakata simu, nikapigia jamaa anapigia Raila pale kwake anaitwa Washington. Kupigia Washington simu hakushika. Hasila kushika, nikapiga mara tatu kushika, nikajua ni nini mbaya. Nikapigia jamaa anaitwa Marende. Marende ni alishawahi kuja hapa, nafikiri mnakumbuka yule anafanya na Orengo. Nikapigia Marende. Sasa Marende, nini inafanyika? Nasikia Oburu anatoa press conference. Akaniambia inasemekana mzee amefariki. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba. Akaniambia kimbia ukuje Westland. Sikutoka kwa nyumba. In fact ndio niende kwa Raila Odinga, nilienda kitu saa 9 na nililazimishwa kufika kwa nyumba yake. Wakati nilifika Karen ndio nikajua kweli huyu mzee ameenda. But nataka niwaambie wanabunge, Raila Odinga alijua anaenda. Baba Raila Odinga alijua anaenda. Juu mara mingi tulikuwa tukiongea na ananiambia Gaucho, hao wabunge wataki kujipanga na watakuja kulia. Hao viongozi wa chama wataki kujipanga na watakuja kulia. Naambia vijana wakuwe strong, wasiogope hata kitu kifanyika. Na wanabunge wakuwe strong kwa sababu tayari wako na demokrasia. Mambo ikikuwa ngumu hawana mtu wa kutoka kama mtoka nje, au wenyewe wanaweza represent na kuongea sauti ya wananchi. Mko tayari wanabunge? Mko tayari? Mko tayari? Raila Odinga alienda kwa kaburi akisema ya kwamba nitakufa mwili, lakini roho ya Raila Odinga na spirit yake haitawahi kufa kwa Wakenya. Raila Odinga amekufa kimwili, lakini spirit yake haitawahi kufa na sisi. Sisi hata Ruto haituletea ujinga leo ya kwamba Raila Odinga amekufa. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo kabisa. Ah, uongo. Unajua the moment Raila Odinga amezikwa pale Kang'o ka Jaramogi. The moment Raila Odinga amezikwa pale Kang'o ka Jaramogi. Sasa zile roho yetu inarudi chini, tunaenda kuchaji pale kwa kaburi. Watu wale Jumaria zile wanaomba na maombi yao ifiki vizuri, wanaenda wapi? Kwa watu kweru pale mahali Undeta alifanya nini?
Alizikwa. Wakifika pale kwa Tukweru wakirudi, wanadunga serikali na hiyo kisu yao kweli kweli. Unajua kwa nini Osama bin Laden au watu wa Amerika waliua Osama bin Laden na hawakuenda kuzika? Walijua ya kwamba tukizika Osama bin Laden mahali popote na wale Al-Qaeda na nini wajue. Wakienda kwa kaburi ya Osama bin Laden hivi, ile roho watatoka nayo hapo ni kulipua kila mahali. That's why walimchukua wakamua na kumtupa wapi? Kwa maji. Sisi Raila Odinga hawajamtupa kwa maji. Tunashukuru state walimstika na state funeral, lakini wajui walisika secret Raila Odinga pale. Sasa zile wametuchokoza sana. Tukifika Kangwara kwa hiyo matanga tukirudi, maandamano inafanyika ni maandamano mengine je yaonekana. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema ya kwamba roho ya Raila Odinga bado spirit ya Raila Odinga itakuwa na sisi? Wangapi? Wangapi? Nataka nione kwa mkono. Wangapi wanasema roho ya Raila Odinga itakuwa na sisi? So mimi nataka kuna uko na right ya kusema hiyo ni demokrasia yako, but sijakuja hapa kupiga serikali. Yeah, nimesema tu ya kwamba ikifika huko mbele kama chama ya ODM na supporters wa Raila Odinga watakuja kuamia huko mbele kama tunakuwa pamoja ama kila mtu anaenda njia yake. But kwa saa hii bado tuko hapo. Mambo mengine nataka niwaambie wanabunge ya kwamba Raila Odinga alikufa kama mwanaume. Watu walisema oh, Raila anapoteza uchaguzi, Raila ni mtu wa standawili, Raila anapenda kulia, kutoa machozi ya kiluzi. Sasa jana tangu Raila akufe, mtu watu wasaenda matanga yake hivyo ni nani? Hata Queen hakuliliwa hivyo. Queen alililiwa hivyo. Mimi nilienda pale kama Jaramogi, unakaa hivi dakika 5 magari zinaingia. Dakika 5 magari zinafanya nini? Zinaingia pale kwa Raila Odinga. Matano nini zinaingia. Sasa leo juzi Raila Odinga akikufa, imekava matanga ya Moi, imekava matanga ya Kenyatta, imekava mpaka ya Kibaki. Kibaki alizikwa, kesho yake kwa news haikuwahi onyeshwa, hatukujua kama watu wanataka kudhaya ama watu waendi. Isawa tangazo kama watu wanadhaya. Kenyatta anatukumbusha tu ukiingia KICC ndio unapata mzee mwingine amesoma hapo na bango. In fact, mimi ningeomba President William Ruto ya kwamba ile sanamu ya ile ya Kenyatta imekaa sana, itolewe sasa ipelekwe Gatundu, waweke ya Raila Odinga hapo. Ama namna gani? Si ni kweli? Kwa sababu hiyo Raila Odinga ikiwekwa hapa, wazungu watakuja kuona. Kupiga nayo picha inaleta sasa ile wazungu wanakuja wengi, tunapata uchumi ya Kenya inafanya nini? Inapanda. Kwa nini mweka wakina Dedan Kimathi wazungu hawaoni, sisi pia tuwaoni? Kwa nini mnalazimisha na hao? Mtoe hiyo kitu sasa mpeleke Gatundu. Muweke Raila Odinga hapo katikati. Na mimi ningesema statue ya Raila Odinga ingewekwa kwa kila county kwa sababu yeye ndiye amefanya hizi county zikue. Ni kweli si kweli? So mimi naomba nyinyi na naomba jamii yetu ya kwamba jamii, Raila alikuwa national leader, na naomba bado jamii ya Wajaluo ya kwamba msijaribu kutenganishwa na mtu. Sisi tubaki kimoja. Na wanapati ya ODM pia msianze kuyumba yumba. Jana niliona Anania anaongea mambo mengine, wengine wanaongea mambo mengine. Tukweni kitu ngapi? Bunge katika nchi hii. Juzi niliona wakati baba alikufa, Gor Mahia ambao ni football team ambao mimi napenda, walifanya blanda. Raila anakufa leo, alafu wanachukua patron wanapea nani? Owalo. 3 days, 4 days Raila anakufa hivi, mchukua patron mnapea mtu. Sisi wanabunge la wananchi, nilisikia Jawakuburu akimangamanga juzi, alikuwa na kura amekuwa Jeevanjee. Jawakuburu, tunakuheshimu kwa sababu unatoka kwa familia ya Odinga, but tukuogopi kuambia ukweli. Sisi bado patron yetu ni Raila Amolo Odinga. Mpaka ile spirit yake lazima tupee Raila Odinga 40 days ama 2 months ndio tuamue nani atakuwa patron ya bunge la wananchi Kenya mzima. Ama namna gani? Sio mambo ya kuzunguka na koti fupi fupi, tunafanya State House, eti wewe ni Jawakuburu. Sasa tukuheshimu kwa sababu my friend, hiyo jina la Raila Odinga ndio maana tunakuheshimu. Or else juzi Jeevanjee ungekimbia baya sana. Lakini nakupea time na nilimpigia simu leo nikamwambia bro, wache hii mambo yako kuzunguka kwa mdanganya wengine tunakuwa patron ya bunge. Patron ya bunge bado ni Raila Amolo. Kama yuko Spirit yake itatuongoza. Tunasema ya kwamba tunasikia spirit ya wanabunge inarudi chini ya kusema ukweli. Tupandeni gari tuende Kang'o Jaramogi, tuzunguke ile matanga. Tukitoka hapo tutakuwa tumejua kitu tunakuja kufanya nini, kufanya na kusema. Si namna hiyo? Mimi kama mwanasoja wa Raila au watu wengine ambao wanaongoza party, nimesikia wengine wanasema oh, tunataka kuchukua nafasi ya Raila, tunataka boss. Raila Odinga alikuwa binadamu nusu nusu spirit. Raila huwezi chukua kiatu yake namna hiyo. In fact saa hii lazima mweke watu pamoja, kwa sababu msipochunga mtakuwa mnaweka rally. Kitambo unatoka hiyo rally, kila mtu amenyang'anywa simu, watu wamevurugwa kwa mkutano. Unaongea na background ukitubu ikitoka siaka, kwa sababu hujui nini itafanyika. Asante mkiongozi. Unaona? Lakini mimi nataka kuambia wanabunge Kenya mzima ya kwamba msichoke. Na mimi nasema na siogopi kusema ya kwamba kama ni ngumu, juu nimeona ndugu yetu baba yetu Oburu Odinga ambaye alipewa party leadership juzi, iko mamalaika wengine wanakutana wa Munyoro wamemzingira. Anaongea leo hii, anaongea kesho kutwa hii, anaongea leo hii, anaongea kesho kutwa hii. Hao watu wasikudanganye Oburu ya kwamba wewe unaweza kuja kuvai presidency Kenya hii. Wachana na hiyo mpango. Hao watu wanadanganya wewe. Sifuna asikudanganye, tulimkuda simu asikudanganye kabisa. Usikudanganywe. Sisi tuko kwa broad base, baba alituacha hapo, lakini mambo ya tuta hakutuacha hapo. Tulisema tu tukue kwa broad base, then tutasikizana huko mbele. Ama namna gani? So mimi nataka niambie Oburu usidanganywe na mtu akuchoche. Hapana. Weka tu hapo tuongoze, kwa sababu sisi watu wetu pia wamekaa sana kwa maandamano. Sisi mwili yetu imeanza kutoka juzi. Kwa sababu maandamano hakuna mtu aliona hiyo kitu, baba aliona mbele. Unajua kwa nini baba aliona kutuingiza hapa? Baba aliona ya kwamba nikikufa kama hao watu wetu wako upinzani, ndugu yangu, tungetoka kwenda kuchukua, wacha state sasa ingekuwa pande yetu. Baba angekufa kama tuko na kina Kalonzo kwa maandamano, tungetoka hapa kwenda kuchukua Raila Odinga na hiyo fujo. Na Gachagua ndiye angekuwa deputy president, my friend, tungeuliwa kwa njia juu, tungemchukua. Wangesema ya kwamba Raila analetwa kama mwizi, hatungekubali. Na kukataa, tungeenda hapo pale kumchukua na nguvu. Watu ngapi wangekufa? Gachagua angetoa shoot to kill. Na tungekubali tukufe wote, lakini Raila Odinga afanywe nini? Aheshimiwe na nguvu. Na hata hiyo will hatungesomewa na mtu. Hiyo will sisi ndio tungepanga will hapo hapo. Tungesema baba anakaa mwezi ngapi? Kila kaunti anapelekwa Kakamega, anapelekwa Mombasa, anapelekwa wapi? Na ingeleta tension kubwa sana. Baba aliona ya kwamba siku yake imeisha, wacha ni wache hao watu wangu ndani ya serikali. Na tunashukuru William Ruto kwa kupea Raila Odinga heshima. Na nchi mzima wamejua Raila Odinga alikuwa na shida ya election ya Kenya hii na alikuwa anarigiwa. Ni kweli si kweli? Hata Ruto hawezi ona namna hiyo, hata akikufa sahihi kwa uongozi hawezi ona namna hiyo. Hawezi, hawezi, hawezi. Hata Pope aliona tu kidogo na story ikaisha. Queen kidogo tu na story ikafanya nini? Raila hata leo bado watu wana nini? Ma president wanataka kukuja kuona huyu matanga, huyu mtu ni mtu aina gani? So mimi nataka kusema ya kwamba vijana ambao pia wako na tamaa ya kuchukua nafasi ya baba, tutulieni. Hii kitu unajua watu wanafikiria ya kwamba eti kuchukua uongozi wa Wajaluo na Odinga alichukua kwa sababu alikuwa family ya Odinga. Hapana. Kama ni family Odinga, Orengo angechukua. Juu Orengo alikuwa ameoa Meru. Kazi ni ya Kiraitu Murungi. Orengo alipendwa sana Meru na Central. Orengo alipendwa sana Western. Wakati wa nani alikufa? Oginga alikufa. Orengo alipendwa sana na watu wa university. Akasema mimi napendwa. Niko na kizungu safi kuliko Raila. Raila ni engineer tu ambao tujui classmate yake. Sasa Orengo akazunguka, akazunguka, akazunguka. Sasa ile alikuwa anazunguka huku, Raila alikuwa anazunguka kwa Wajaka. Iko kile na juogi. Juogi ni tofauti sana na uongozi. Unaweza kuwa uko smart sana na juogi inaangukia huyu saa mama inaangukia huyu. Juogi hiyo ndio iliangukia Raila Odinga, that's why aliweza Orengo. So hiyo juogi ni kama roho. Usaona watu wa roho wanaimbanga tu kidogo, wara roho machendo, jawana, alafu mtu anaanza ye ye ye, hiyo juogi. Hiyo juogi ikikuingia huwezi kontroliwa. Raila alikuwa akishikwa na Oburu.
Oginga alikuwa anataka kutoa Oburu na anaambia Moi, kijana wa udongo, huyu kijana utamuua, atakufa kifo yake. Alikuwa anatoa tu Oburu, anawacha nani? Raila. Juu alijua Raila Odinga juu kupinyo sasa donjo kuome. Yaani juogi ya dunia ishaingia kwake. Na hiyo juogi haiwezi kuingia kwa sababu uko na kizungu. Haiwezi. Unaona, haiwezi. Na kuna tribe kulead ni ngumu kuliko Wajaluo. Juu kila mtu ni mjuaji, kila mtu hata ule hajasoma lazima kuwe na kizungu tatu. Although in fact lazima kuwe na kizungu ya kuongea. Ongea na Mjaluo yote lazima atafute mahali ataweka in fact. Although lazima atafute mahali ya kuweka kizungu ndani. So mimi nataka kuambia nyinyi, mimi hata kama Raila Odinga ameenda, spirit yake niko kwangu. Nitasimama na watu, nitasimama na ukweli. Kwanza unajua baba alikuwa anatuliza watu, walikuwa wanasema oh, Gaucho baba anafanya, amekuwa na pesa. Baba nilikuwa nikipata deal kubwa nikienda kumwambia baba, iko deal kubwa hapa naweza pata milioni 3 au 2. Usiende haraka. Utaumia. Enda tu pole pole. Mimi nilikaa miaka 9 jela nikakuja nikakuwa nayo. Wewe hata hujakuwa jela. Sasa baba jamani, nilikuwa nauliza baba jamani, nataka nisikwe ndo nikuje nikuwe na pesa. Hakuwahi kubali. Alikuwa ananituliza. Nikitaka kwenda mbio ananiambia hapana. Na mimi kwa maneno zangu zilikuwa naongea 10. 3 ni zangu, 7 ni za Raila. Nilikuwa nampigia simu nikikuja bunge kama sasa nampigia asubuhi. Baba naenda niseme nini na nini? Sema hii na hii na hii. Hii usiseme. Enda useme ya kwamba tuko broad based tutam bado. Wewe nakuja naongea hapa. Kwa nini? Ulikuwa unapata Gaucho ameingilia hata Sifuna na Raila yuko na kesho nakutana na Raila. Kwa nani nilikuwa nachukua instruction kwa nani? Ananiambia Sifuna ni kijana yangu but tumpigishe break na hii. Namwambia sasa baba wacha niende. Lakini msijaribu kumchorea kumpiga hapana, lakini mwambie hii. Sasa mimi ningeongea tu hivyo jamani. Na baba ni secretary general yake. Na baba unajua alikuwa akitaka upigwe ni signal alikuwa anapeana. Akigusa mapua hivi inamaanisha kitu. Akigusa mapua na macho inamaanisha kitu. Akigusa na guze na ndevu na guze nywele kirudi hivi nyuma, unaona mtu ametolewa hapo siaka. Mtu akishapigwa, sasa ile anapigwa anakuja, mnafanya nini vijana? Mnafanya nini? Akishapigwa alafu anakuja anasema, na alikuwa anataka kuwa na ujinga. Mmempea madabu kidogo. Huyo ndiye alikuwa baba yetu. Hakuna mtu yote na Odinga sawa isema hivi eti anakupigia simu. Enda upige Sam bunge ya uongo. Eti nini mfanye kitu uongo. Na baba alikuwa anaweka watu mkienda maandamano, wewe unafikiri yeye ndio engine ya hiyo kitu. Kumbe mko engine wengi. Anakuja hapa anaambia Sam Sam kesho hiyo barabara ifungwe, make sure umetoka na nini. Kumbe the same same Sam amepigia ule. Amepigia mama fulani. Wewe unafikiri kwa hii vita uko peke yako unasema na huyu Sam pia amemuka asubuhi, nani amemwambia? Kumbe mnafanyia mtu ngapi? Baba angechukua fitina. Fitina si. Ulikuwa akikupenda, amekuamini. Sam akimpigia simu ya kwamba huyu jamaa ni mbaya, anasikiza, halafu anakupigia simu. Wale Sam, ule jamaa mnakuanga naye hapo, anavaa kofia black hivi, anajifanya juu hata jina yako. Sam ndiye aseme, huyu jamaa mrefu, ndio huyo. Kwa nini anakupiga hivi? Anakuambia msolve hiyo mambo, mtembee pamoja. Wakati Okanga tulikuwa tunasumbuana, alikuwa ananipiga na usivuruge Okanga. Wewe tafutana na yeye, mkae muendelee ama wachana na yeye, kila mtu lazima kuwe na wazimu yake. Hiyo story amemaliza. But baba tumepoteza kama viongozi na kama bunge tumepoteza. That's why juzi nimeongea na ule Salah. Hakuna mtu hakupewa nafasi kwa matanga ya baba. Na baba akienda kukufa, huyo ndio mtu alikuwa close sana na yeye. Anaitwa Okes Salah. Ule alikuwa anasema yeye ndiye alimuadapt. Sio kama usawa na huo Ria. Huyo Ria. Huyo Ria Okes Salah ndiye alishinda na baba sana. Hata check up ya kwanza yeye ndiye aliambia baba ya kwamba sioni kama mzee uko poa. Tena uangaliwe uko na nini. Ndiye akapatikana kuna clot moja hapi? Hapo kwa karibu na kichwa. Na huyo Okech, hao watu wamemficha. Kwa matanga waliweka tu watu wa kusema jowi jowi wengi. Wale walikuwa soldiers wa Raila Odinga wengi hawakuongea. Kwa matanga ya Raila Odinga 70%, 75. Wale waliongea pale watu wa Sam Saliti 75. Ndio walipewa nafasi kuongea kwa matanga ya Raila Odinga. 75% wale walisema Saliti Raila Odinga ndio walipewa nafasi wafanye nini? Waongee. Wale walisimama na Odinga, wale walikuwa close na yeye, wale wangesema Raila Odinga anataka nini na watu walitoka wapi? Wote walinyimwa nafasi, waliwekwa nyuma ya tent. Wapige mako.
Wapige makofi kwa wasaliti wa Raila Odinga. That's why ningerudia hiyo siku kwa matanga ya Raila Odinga, kitu Julius Malema alisema kwa matanga ya nani? Ya Winnie Mandela. Ya kwamba baba, mama, wale walikusaliti, wale walinyang'anya we kura, wale walisema we ni nini, we ni mtu wa standawili, we ni mganga, we ni mchawi, we ni mgoroki. Baba, leo wamefika hapa, utupee signal tuwafanyie nini kwa hii matanga? Baba, ungetupea signal, juu wamejaa hapa wote, tumalizane nao hapa hapa. Lakini hatukupewa nafasi, tulifichwa. Huyo Kate Salah tuliongea naye juzi, nikipata naye huko kwa nikienda kwa kurudisha kupeleka flower kwa matanga ya baba, then nikapita kwa function ya kuweka Oburu kama party leader, acting party leader. Tuliongea na Salah na akasema ya kwamba ako ready. Sisi kama wanabunge tumpe nafasi ya kusema baba alimwambia nini kabla afariki. Mumekubali kumpokea? Mumekubali, mmemkaribisha? Na hakuna bunge nitamleta bunge ya hapa. Hao watu wengine wote, au bunge zingine wote tutatoa watu 10 10 wakuje wapi? Hapa. So mimi nilimwambia ya kwamba nita make sure mumemkaribisha. Wangapi wamekaribisha Oketch Salah katika kwa hii bunge? So nitamwambia Salah umekaribishwa na wanabunge, na alisema ya kwamba anaweza act kama patron, lakini nilimwambia lazima mwezi mmoja ifanye nini? Iishe. Ndio tusikizane na wanabunge tuseme nani anakuwa patron yetu. Lakini baba akienda kukufa, huyo ndio mtu alikuwa na yeye hata hiyo wiki alitoka, hiyo siku ndio baba anakufa. Baba amemtoa India, akuja bukie mama ndege na Rosemary wapatane wapi? Dubai. Kufika hapa baba anakufa nyuma yake. Hakupewa nafasi pale kwa matanga aongee.
Na huyu ndio baba amewachia.
Na hao ndio baba alikuwa na yeye, yeye anaweza kuwa secret baba alimwambia nini kabla afanye nini? Sisi kama wanabunge tunasema Salah kuja utupee hata secret mbili ya baba alikuambia nini ndio roho yake ifanye nini? Ikatike. Alikuambia nini kuhusu bunge? Alikuambia tupige Ruto ama tusupport? Akituambia kwamba alikuambia hivyo, kesho yake tutakuwa na matai kwa barabara ama namna gani? Mimi naomba wanabunge ya kwamba msikatae watu wa one term na msikatae watu wana support two term. Hiyo yote ni demokrasia. But naomba nyinyi wanabunge ya kwamba mu make sure in 2027 hii bunge imepea watu nafasi ya kuvai MCAs, MP, mchagweni. Msikatae mtu kwa sababu ya mfuko yake, lakini mkatae mtu kwa sababu ya akili yake. Iko watu wamekushinda na nyinyi hapa, mwapee viti, mwapee nafasi. Sasa naona hiyo? Na mimi naomba Gladys Wanga na hao viongozi wengine wote wakina Simba Arati, muunganishe chama ya ODM, msigawanishe. Vijana kutoka Kenya wazima, kama ulijua wewe ni disciple wa Raila Odinga, si wakati ya vita, ni wakati ya kuungana. Raila Odinga alikufa akisema ya kwamba chama ya ODM ikuwe moja. Furaha ya Raila Odinga mali amelala akiona ya kwamba ODM imeshikana na 2027 tuende kwa uchaguzi kama tumeshikana, hiyo ndio itakuwa furaha ya Raila Odinga. Na tunaomba Mama Ida akitoka nje, wewe umekaa karibu na Simba, ulitulindia Simba kama kwa jela, hata wewe pia ni Simba. Ukimaliza matanga Chola, ukimaliza kuja nje, wewe pia uanze kutafuta vile tutapanga hii dunia na tutapanga hii nchi. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Oh, ni ule deputy wangu, huyu jamaa wangu, asalamu. Asante, asante ndugu yangu, asante. Ndio ukae sana sana.
Asante sana.